Harakati za Bongo.
Inakuwaje rafiki wa damu ambaye unatazama pia source namba moja ya habari za entertainment, nazungumzia harakati za Bongo. Karibu kwenye exclusive interview. Mimi naitwa Snadi Junior. Bana, leo tunapiga story na mshikaji anaitwa Ben Da Smart, upcoming artist ambaye anakuja kwa kasi sana right now katika game ya mziki Bongo. Mambo ni aje mzee?
Fresh mzee, ni aje?
Kama harakati.
Kama kawaida.
Umewaka sana babu.
Kawaida mzee.
Au sio?
Eh.
Kisanii sana, au sio eh? Alright, watu wanataka kufahamu pia kwanza Ben Da Smart ni nani?
Ben Da Smart ni msanii yeah, wa Bongo Flava.
Alright.
Yep.
Okay. Ni ngoma ngapi ambazo zipo labda kwenye social medias ama tayari Ben Da Smart ameshawahi kuzirelease?
Hii ndo ngoma yangu ya kwanza nimefanya na Beka Flava. Sijawahi kuintroduce nyimbo yote.
Okay. Ni kama bahati hivi, yani unaanza tu ngoma ya kwanza unafanya na Beka Fleva ambaye tayari ana mileage yake kwenye game ya Bongo, lakini pia tayari anajulikana, tayari ana fan base wake. Hii inatokana na nini? Ulitumia njia gani kumpata mtu kama Beka?
Ni mtu wangu wa karibu, washikaji tangu huko tuko mkoani, yani Ifakara, wilaya ya Kilombero huko. Yeah, kwa hiyo haikuwa ngumu sana kwa sababu alikuwa ni mshikaji wangu mpaka anakuja Mkubwa na Wanawe hapo nilikuwa nakwenda kufanyaga naye mazoezi pale. Kwa hiyo hapakuwa na ugumu wote.
Kabla ya kuja Mkubwa na Wanawe, story ilikuwaje Ifakara huko? Mlikuwa mnaishi vipi labda na Beka? Alikuwa ni mtu aina gani?
Unajua mimi nilikuwa nasoma Kidatu hapa, kuna shule fulani inaitwa Kenegral Secondary School ambayo baada ya kumaliza masomo yangu pale nafika Ifakara, yeye ndo alikuwa anamaliza form 4 mwaka unaofuata. Ehe. Sasa ndipo tukajuana, tulijuana nafikiri ilikuwa studio kwa Man Rwanda mjini Ifakara pale. Katika kujuana, kumbe bahati nzuri tukawa tunakaa sio mbali yani. Yeah. Kwa hiyo nikawa namtembelea kwao, naye ananitembelea. Tukawa hivyo washikaji. Mwisho wa siku jamaa akawezaga kuwa rebo katika ile studio pale nyumbani. Kiukweli alikuwaga yeye, Bright na jamaa mmoja Tasmaina, ambapo waliweza kufanya yani kwa ufupi kwamba walikuwa wanajulikana kabla hawajaja kujulikana Dar es Salaam kwa kule. Yeah, kwa hiyo tukawa washikaji hivyo na mpaka anakuja Dar es Salaam kwenye rebo hiyo ya Mkubwa na Wanawe, ananiambia mwanangu mimi naenda mjini. Na nilikuwa naamini hivyo kwamba anaweza kwa sababu tangu nyumbani alikuwa na uwezo. Yeah.
Okay. So umetumia kama slide yake, yani slope yake umetumia sana mpaka kufika hapa ambapo umefika.
Slope kwa namna gani?
Tayari ni msanii mkubwa, alafu mlikuwa mnajulikana toka huko mkoa na nini, right now umekuja mwana kwa sababu ni msanii na mimi niwe msanii au?
No, yeye anaimba na mimi naimba toka kipindi hicho. Na nakumbuka mimi yeye ameondoka katika ile lebo ya Man Rwanda, mimi tayari nilishakwenda kupeleka maombi na jamaa akanielewa na nimeacha biti studio kwamba nikabidi niondoke na mimi nije Dar es Salaam kuhangaika na music.
Okay.
Yeah.
Baada ya Beka Fleva sasa kuwa ametoka Ifakara amekuja Dar kwa ajili ya kutafuta issue za music, au sio? Unafikiri ndo ni kitu ambacho kimerahisisha safari ya Ben Da Smart ya music?
Labda ifahamike kwamba kwa namna fulani kulingana na hii collab kuna connection nazipata. Hilo lipo. Isipokuwa anapambana tangu mpaka sasa sina management, nipo mwenyewe. Japo kuna kipindi kirefu niliacha kabisa mziki nikawa na fight mambo mengine, changamoto zingine unajua za kimaisha. Kwa hiyo nilivyoamua kurudi ilikuwa rahisi tu kumfuata jamaa, bwana naomba tufanye kazi, ndipo tukafanya hiyo kazi.
Okay. Wakati unakuja Dar, Beka Fleva alikuwa tayari yuko kundi la Moto Band ambalo lilikuwa linafanya vizuri sana, right? Na kwa nini Beka Fleva ndo umeanza kufanya naye na tayari najua ulikuwa umetengeneza connection na baadhi ya wasanii wa Moto Band labda kwa nini amekuwa wa kwanza Beka, au kwa sababu ya ule ule ushikaji?
Umeongea kitu kizuri, ni ule ule ushikaji. Pia ilikuwa ni rahisi kwa sababu muda mwingi nakuwa niko naye. Yeah.
Alright. Game gumu sana tunajua Ben Da Smart, au sio? Na hii ikiwa ndo ngoma yako ya kwanza na inafanya vizuri sana, okay? Sishangai kuiona kwenye YouTube channel ya Beka Fleva. Lakini nataka nijue tu ni kwa sababu gani. Unafikiri kwa sababu ana subscribers wengi labda, au tayari anatazamwa anaweza akakuboost, au kuna makubaliano yoyote ya kibiashara kuweka ngoma kwenye YouTube channel yake?
Hakuna makubaliano mengine yoyote isipokuwa ni nimetazama yanatazamwa na wengi. Kwa hiyo niliona kwamba nikitumia akaunti yake ngoma yangu itasogea kama jinsi unavyoona sasa hivi inavyofanya vizuri.
Okay.
Yeah.
Alright.
Tunajua mziki ni mgumu sana, au sio? Ukiangalia kuna watu ambao wanajaribu kupambana sana kwenye music, wa sustain lakini wanafeli, wengine tayari walikuwa na majina lakini pia bado wanashuka, au sio? Ukiwa kama msanii ambaye unakuja kwenye music, umejipanga vipi kwa hilo?
Nimesimama kwa sababu chochote unachotaka kukifanya kwanza jiamini kwa kitu naweza kukifanya, una uwezo nacho. Ya, naamini katika hicho. Kwa hiyo mimi naamini kwenye mziki na uwezo wa kufika pale ninapotaka kulingana na uwezo nilionao, kwa sababu ni muda mrefu nafanya mziki, nimeshaona mengi.
Okay. Kuanzia wakati umeanza kupata ndoto za kuwa mwanamuziki ama kuwa msanii wa mziki wa Bongo Flava, lazima kuna mtu ulikuwa unamstudy, yani kuna mtu ambaye ulikuwa unamuona, unamwangalia kama role model ama kama mtu ambaye unatamani kuja kuwa kama yeye. Yupo kwenye game ama hayupo, anafanya mziki ama hafanyi mziki, ni nani mzee?
Bwana, wapo kama watatu, ila mmoja wangu mimi alikuwa kipindi hicho anatoka
Taja wote watatu, taja wote watatu.
wote watatu. Okay. Kuna Bell 9. Hapo naongelea kabla hata Beka Fleva hajatoka. Baadaye Beka Fleva alipotoka, wakati ambao mimi sometimes naweza nikawa naacha kabisa mziki. Lakini ninapomwona jamani niko naye karibu na ule passion jinsi anavyofanya mziki, akawa ananishawishi tena nirudi katika mziki. Akiwemo. Na watatu ni Bright, kwa sababu alikuwa anafanya maajabu sana kwa kipindi kile tuko home. Kwa hiyo kwa kuwa walitangulia wao kutoka, mimi wakawa wananihamasisha niendelee hivyo yani.
Okay. Haina noma. Bana, kibongo bongo kuna takriban kama lebo mbili tatu hivi zinafanya poa sana kwenye game, au sio eh? Kuna WCB, watu wanasema ndo namba 1, wengine wanasema ndo namba 2 lebo kutoka Tanzania, nizungumzie Tanzania. Lakini pia kuna Kings Music pamoja na King Empire ambapo ina wasanii kama The Mafik. Beni akijitazama anaona wapi anakaa?
Bwana, popote nakaa kwa sababu mimi ni kama mchezaji mpira yani. Kokote na sign na nacheza kwa kiwango kile kile. Kwa sababu nikisema mimi Simba nisicheze kwa kiwango kizuri kwa Yanga au mimi Yanga nisicheze kiwango kizuri kwa Simba, maana yake nitakuwa najifelisha mwenyewe. Kwa hiyo mimi popote nasainiwa na kokote nakaa.
Kuna moja tu ambayo lazima unaiona kama da, lakini nikipata hapa itakuwa fresh zaidi. Yaani kati ya hizo ipi ambayo unafikiri unaitamani zaidi? Japokuwa zote sawa tunajua unapenda na popote unaweza kukaa, lakini ipi ile ambayo unatamani sana wewe kama wewe, hata sasa hivi ukipigiwa simu kwamba na sign itakuwa habari nzuri sana kwako?
Da, bwana, swali gumu. Isipokuwa acha niseme kitu kimoja. No comment katika hilo.
Kwani kati ya Diamond na Alikiba unamkubali nani?
Wote nawakubali sana, wanafanya vizuri, wanatuwakilisha vizuri.
Yaani nataka unijibu mmoja, yani jibu ni A na B. Hapa A Diamond, B Alikiba. Hakuna wote, hakuna C.
Maanake unaniweka sasa wewe unanitengenezea zile, unaniweka katika timu.
Hapana, sio timu. Kuna mtu tu lazima unamkubali bana.
Nasikiliza muziki yote ya wote wawili, nasikiliza tena sana, nasikiliza wote wawili sababu wote kila mmoja ananipa kitu. Diamond ananipa hamasa sana na kuangalia struggling zake. Alikiba pia ana vitu vikubwa ambavyo ananiachia alama katika muziki huu.
Nikiangalia kwenye simu yako, kwenye ile list ya ngoma ambazo unasikiliza sana, nitakuta ngoma za nani ndio ziko mingi?
Bwana, mule utasikia Diamond, Alikiba, Beka Flavour, Bright.
Ngoma za Alikiba, ngoma gani ambazo unazisikiliza sana?
Alikiba kuna hii kwa sasa ni kadogo. Ya, kwa sasa. Na Diamond Platnumz nadhani hiyo amefanya na Fally Ipupa.
Hujui hata jina mwana.
No. Unajua katika maongezi kusahau kitu na ushakutokea mtu unamsahau mtu uko naye karibu jina lake unaanza kufikiria nani yule. Kwa hiyo kitu ipo.
Safi, on point sana, au sio? Lakini ulivyokuwa kabla hujatoka, au sio? Ulikuwa zako Ifakara nini, au sio? Ulikuwa una study game. Kuna mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanasemwa, ulikuwa unayasikia bana, ukiingia kwenye mziki hivi, ukiingia kwenye mziki hivi, lakini perhaps umekuja kuingia kwenye mziki. Kitu gani ambacho kilikuwa kinazungumzwa kabla hujaingia kwenye mziki ambacho umekuja kukikuta ni tofauti kabisa mara baada ya kuingia kwenye mziki?
Bwana, watu walikuwa wakiongelea kwamba muziki lazima uwe mchawi sana. Alafu kuna vitu kwa mfano unakuta mtu anasema kwamba wasanii bwana ndo watu ambao hawanaga bebe moja yani. Yani ni watu ambao yani wanachafua sana. Lakini mimi naona sio kweli, ni kila mmoja na nafasi yake katika moyo wake jinsi gani Amua kujistili, yani kusema kwamba mimi nimeridhika na mmoja. Na kuhusu swala uchawi, mimi naamini kwamba ukifanya kazi nzuri, ukaamini kwamba mimi na uwezo, Mwenyezi Mungu ndo anaweza kukufikisha popote. Hata uloge vipi bro, huwezi kufika popote kama Mungu hajasaini mzee.
Hujawahi kwenda kwa mganga?
Hilo swali gumu, lakini
Hebu sema ukweli, hujawahi kwenda kwa mganga labda katika kupita pita huko?
bwana, labda nipeleke utotoni huko naumwa nini, lakini sio kwenda kuloga.
Ila kwa mganga umewahi kwenda?
Ndio nasemaje? Labda nilipelekwa nikiwa mdogo, labda unajua ameshindwa hospitali, watu mpaka hujawahi kuona, yani kuna watu ambao watu wa dini kabisa wameshindwa hospitali, inabidi sasa wahangaike, mtu anahangaika na roho. Lakini sio kusema eti labda mimi mwenyewe na akili zangu timamu naenda kwa waganga na nini. Hapana.
Kwa sometimes unaamini uganga unafanya kazi.
Kulingana na kwa mtazamo maisha yetu tunakuwa tunaona watu wanakwenda. Kwa hiyo kama ni wengi wanafanya kitu fulani, huwezi kusema kwamba wewe unakosa imani nacho. Kwa nini unakosa imani nacho pindi unajua kuna mtu fulani alikuwa anaumwa kiasi kile na amepona baada ya kupelekwa sehemu fulani?
Okay. Tulizungumza pia kuhusiana na vile vitu ambavyo umeona vimebadilika, au sio? Umesema umegusia swala la bebes nini. Baada ya kuwa msanii, chupa tumeliona, au sio bana? Na ni chupa kali sana. DM yako inazidi kusoma, labda mabebe wanazidi kuja au inakuwaje?
Kusumbuliwa kupo. Kupo sana, yani kupo sana. Yani sema bahati mbaya nilifungua akaunti mbili mwanzo Instagram. Na sasa hivi mimi nilikuwa ni mpya tu. Kwa hiyo hata herufi katika ile Ben Da Smart, mimi nilikuwa natumia Ben Da ambaye DA tu, alafu mwisho namaliza Smart. Hapa kati katika zile mbili nayotumia sasa hivi ni ile ambayo da yake kati na R, yani DAR katikati. Sasa unakuta Beka jinsi hivyo ni hashtag kule, watu wanakuja moja kwa moja kwenye akaunti ya mwanzo kabisa. Kwa hiyo najifelisha hivyo, lakini achana na hiyo ambapo labda jamaa amenitagi kule watu wanakuja. Mimi kawaida toka nimeanza kurelease kazi naona hata iwe Facebook iwe Instagram kweli watu wanakuja na nini, lakini kikubwa ni msimamo, na ukiendekeza mapenzi bro kwenye issue yote lazima ufeli.
Kwa nataka kuniambia hakuna bebe hata mmoja ambaye ni Mrs. Ben Da Smart.
Tuongelee muziki.
Watu wanataka kufahamu, huwezi jua labda kuna mtu anatazama right now, yuko single, amekupenda na nini.
Shabiki aliyekuwa pale saizi anataka kujua mimi nafanya nini kupitia muziki, sababu ananijua kupitia muziki na anataka kuongelea maisha yangu ya muziki ili anifuatilie kwenye muziki.
Ni kweli.
Nikianza kuongelea mapenzi kuna wengine watanichukulia da jamaa wake.
Lakini umeimba mapenzi mwanangu.
Mapenzi nimeimba. Tusemeje kwamba
Umetuigizia yani.
kuigizia hapana, sometimes feelings sio kwamba labda mpaka nafikia hapa mimi sijawahi kuwa na mtu au sina mtu. Kwa hiyo hivyo vitu tunaimba sometimes ni feelings ambazo zipo kweli ndani yetu, lakini mazingira ya haraka haraka ni kwamba sitaki kuongelea swala hilo mapema sana. Kwamba sio na bebe yuko nani nani.
So kwani ngoja kwanza mwanangu. Kwani mwanangu yeye under 18?
Hapana.
Basi poa, tumpe credit baby wako ambayo yuko labda yuko home right now anaangalia interview, au sio? Hebu mwambie chochote mpenzi wako kama unaye, hebu mwambie chochote kupitia harakati za Bongo.
Wewe umenitafuta afu umekuja tena kuniweka katika njia yani kwamba yupo.
Hebu basi tuambie moja. Unajua unaweza ukapata kitu, huwezi jua. Kwani mwanangu wewe una kwa sasa uko single?
Kwa sasa niko single boy. Nilikuwa naye hapa nyuma lakini sielewi wanavuruga kichwa sana, wanakoroga.
Bana, Ben Da Smart yuko single na he is ready to mingle, au sio? So kwa yote yule ambaye anamtaka Ben Da Smart, mchizi amesema yuko single, ni wewe tu kufanya hayo makeke kwenye Instagram na nini. Hivi Instagram unatumia jina gani?
Ni Ben underscore da ambaye ni DAR underscore smart. Alafu ukienda Facebook kuna Ben Da Smart, kuna Ruben Benimo, unaweza ukanipata. Hivyo yani.
Wasanii wengi wadogo wanatoaga ngoma moja ya kwanza inakuwaga kubwa sana, alafu ngoma zinazofuata kama tuna fail hivi. Sababu ni nini?
Wengi unakuta ni labda kama mimi nijiongelee, unakuta huna kipato. Wenda nilikuwa nimeungaunga mpaka nimefikia hapa nimeshoot video kubwa na hata hapa kwenye nikashindwa kuipeleka katika media ikachezwe. Ushaelewa eh? Alafu wengine unakuta wakiingia kwenye game wanaacha kile walichokifuata, wanaanza kufanya mapenzi nini muda wengi. Hata studio kwenye anakuwa kama kituo cha polisi. Anakuwa anashinda mzee na bebe ndani, yani anakuwa haelewi nini anachokifanya na nini anatakiwa kufanya katika maisha yake. Kwa hiyo changamoto ni nyingi, ila hizo ni chache ambazo zinawafelisha wengi.
Kuna mtu anaangalia harakati za Bongo time hii, labda anataka kumsaidia Ben Da Smart, kitu gani ambacho anaweza akawekeza kwako? Ni unataka msaada wa aina gani kwa sasa?
Ben Da Smart anahitaji, kama ni unahitaji kuwa kama bosi wangu, basi in general kama unataka kusupport tu muziki wangu, basi unaweza ukanisupport tu labda kushoot video na kunisambazia kazi yangu kwenye media. Ila kwa sasa hii ambayo nimeshaifanya unaweza ukaja kwa ajili ya kunisambazia tu kwenye media, television hizi nini. Yani hivyo yani.
Okay, lakini pia umezungumza kwamba umefanya mazoezi ya Moto Band pale, au sio, alipokuwa kina Beka Flava.
Mazoezi pale, ila sio mara nyingi. Nilikuwa kwa sababu nilikuwa busy na mishe zangu. Kwa hiyo ninapopata time naenda nafanya. Kwa hiyo sikuwa nimejikita sana kwa miaka mingi nyuma niliacha kidogo muziki kulingana na changamoto tu za kimaisha.
Lakini pia ulipita kwa Ringtone pale, au sio bana? Na
Ya, kwa Ringtone pale kwa sababu hii kazi ambayo unanimaliza hii kazi yangu imefanywa na producer, ilianziwa na producer mmoja anaitwa Drama ambayo sasa hivi kwa Free Nation kwa Neo Mitego hapo Sinza Kijiweni. Sasa yule jamaa baada ya kushindana na ile studio alikuwa anafanya naye, ikabidi data ichukuliwe ikamaliziwe kwa Ringtone THT kule. Ndipo ikafanyika hii kazi na ikaisha. Ringtone akaifanya kila kitu na kama hivyo unavyoiona.
Sasa swali langu mimi ni moja, umepita ya Moto Band kufanya mazoezi, au sio? Mkubwa Fella anakuwa yuko pale na nini, ulikuwa unafanya mazoezi hajakuona, au sio? Lakini pia umeenda kwa Ringtone ambapo pale ndo iko Tanzania House of Talent, right? Na mara nyingi anakuwa anatengeneza ngoma zao. Hawajakuona wao washikaji, inakupa picha gani pia kwenye game?
Tuongelee kwanza kuhusiana na Mkubwa Fella pale. Pale nilipokuwa nakwenda, kwa sababu mimi sikuenda pale kusema Fella akasimama nimwimbie nisikie. Ila nilikwenda pale nilikutana na manager nakumbuka, nilikutana na Beka. Uwezo wangu Beka anaujua tangu tuko nyumbani tunavyoimba. Na mpaka kuna kipindi mimi napoacha muziki ananiambia, "Ben, unaenda wapi huko? Njoo huku. Wewe mbona kuna watu wengi tu yani afiki hizo level." Ushaona? Kwa hiyo nilikuwa nakwenda pale, Beka ndo alikuwa pale kiongozi wa mazoezi na nini, alikuwa kama, kwa hiyo alikuwa bwana kwa sababu nilisha kufanya ngoma ambayo haijatokaga inaitwa Goodbye na Beka. Haijatokaga hiyo na mpaka sasa hivi nishapotezaga. Kwa hiyo baada kuwa anafanya pale nikarekodi na alikuwa producer huyu nani Shilko. Producer Shilko tukatengeneza ile kazi. Baada ya pale Shilko mwenyewe akasema wewe ungejiunga tuzoe kwa sababu anaweza, mbona anaweza. Kwa hiyo mimi mwenyewe changamoto zangu ndo zikanifelisha, nikawa niko zangu busy na mambo yangu kulingana na changamoto tu za kimaisha. Lakini sio kusema nafika pale labda mkubwa. Mimi bado naenda pale nafanya mazoezi mkubwa hayupo. Na huenda nikaja siku namkuta mkubwa yuko pale, lakini watu wako wengi, sio kusema atakuwa anajua huyu Ben na hivyo. Ushaona bwana. Lakini kwa Ringtone pia ndo kama hivyo ninavyokuambia. Kipindi kile nilikuwa sijajikita sana kwenye muziki, nilikuwa na changamoto kama hivi, nimejichanga changa, nimekuja kushoot video kama hivyo. Lakini sikuwa hivyo kabisa ndo bwana ngoja nikakae THT pale nikaombe na nini nifanye mazoezi. Hapana.
Okay. E bana, ongea la mwisho kabisa kwa washikaji ambao wanatazama Harakati za Bongo pia time hii, una kitu gani cha kuwaambia, labda chochote ambacho unahitaji kutoka kwao?
Bwana, mashabiki wangu mimi ni support tu. Yep, kwa sababu uwezo nao na nipo kwenye game muda mrefu, japo changamoto zinayumbisha. Hivyo naomba tu support zenu, kazi yangu ifike mjini. Wewe unaweza ukanipata kama hivyo Facebook nimetaja hiyo account, unaweza kunitafuta kwa hilo jina ambalo Ruben Benimo, au unaweza kaja kwa jina la Ben Da Smart. Instagram also nishataja mwanzo katika mahojiano yetu. Ila kwa namba ya simu unaweza kunitafuta kwa 07 0656 39 81 84. Kwa kazi, kwa namna yote tuongee. Hivyo yani.
E bana, support ndo kitu ambacho mshikaji wetu anakihitaji kutoka kwako, jamaa yetu ambaye unaitazama Harakati za Bongo right now. Tinga namba 1 ambalo linakupa source zote za entertainment. Mimi naitwa Snadi Junior. Tunaendelea kupatana hapa hapa pia kwenye ma exclusive kama haya, au sio bana? Stick around, do not go anywhere. Hii hapa ni Harakati za Bongo. Got chill.